Na kwingineko, licha ya eneo la Mashuruu katika kaunti ya Kajiado kufahamika sana kwa umaarufu wa kuzalisha mboga, kilimo cha papai kimeanza kupata umaarufu mkubwa katika eneo hilo. Wakulima waliojitosa kwenye kilimo hicho wakisema walichukua hatua hiyo baada ya kiangazi cha muda mrefu. Wanasema kuwa kilimo hicho cha mipapai kinatumia maji machache na kinaweza kustahimili ukame. Robert Masai ana maelezo zaidi kutoka Kajiado.
Baada ya mwendo wa kilomita 50 hivi kutoka mji wa Kajiado, tunawasili kwenye shamba hili lenye ekari 20 lililoko eneo la Imaroro, Mashuru, kaunti ya Kajiado. Tunakaribishwa na shughuli za kilimo. Ukulima wa mapapai umeshika kasi hapa. Tunampata Titus Chemase akiwaongoza wafanyakazi kupalilia na kunyunyizia dawa zao hilo la papai kwenye shamba hili.
Most farmers do pawpaw, but in a small scale, maybe 50, 100 trees. But for us here, we have just done, we are trying to do commercially.
Titus anasema kiangazi cha mwaka jana kilimpa hasara baada ya mimea kama vile nyanya, kitunguu na tikiti maji kunyauka kutokana na ukosefu wa maji ya kutosha, na pilikapilika zake za kutafuta namna nyingine ya kilimo zikamfikisha kwenye kilimo cha papai.
So we sampled many crops before we settled on pawpaw. The reason exactly why we settled on pawpaw is that pawpaw doesn't consume a lot of water, doesn't need a lot of water to grow.
Kajiado ni miongoni mwa kaunti zilizoorodheshwa kuwa kame nchini, na uwezo wa mmea huu kutumia maji kidogo na kustahimili makali ya ukame umeanza kuwa na umaarufu katika eneo hili.
Per hydrant tunaona kama tunatumia 5 minutes hydrant popo around that hydrant itakuwa imepata maji ya kutosha, na pia hiyo inasababisha mkulima kutumia maji kidogo na pia kutumia pesa chache.
Hii shamba tukiamua kuweka maji, tutaweka na 2 hours tutakuwa tumemalizana na maji. Hiyo ndio uzuri ya kuweka hiyo tanki pale juu tunatumia gravity.
Tayari mipapai kwenye shamba hili imenawiri na hivi karibuni mkulima huyu ataanza kuvuna matunda ya jasho lake.
We have done in two patches. The first patch is 6,000 trees. The second patch will take around 8,000 trees. The first patch we are expecting to harvest in the next 1 month, and the second patch we are expecting to harvest around October, November. Pawpaw is low demand crop. You don't require a lot of labor. You don't require a lot of water. And when you start harvesting, you'll harvest for like 2 years.
Eneo la Mashuru katika kaunti ya Kajiado ni maarufu sana kwa shughuli za kulima, pia jiji la Nairobi likitoa soko kwa mazao yanayozalishwa hapa. Wakulima wameshauriwa kukumbatia aina mbalimbali ya kilimo ili kupata faida zaidi.
Jamaa anapanda mpaka juu.
Robert Masai, Runinga ya Citizen, Mashuru, Kajiado Mashariki.